Asante sana Martin Ngulumbi kutoka mkoani Mtwara, mkoani Tanga. Siku na tarehe kama ya leo mwaka mmoja uliopita, majira ya saa 4:30 za usiku, nilipokea wito kutoka kwenye simu yangu ukinitaka niende mahali alipokuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wakati huo, ambaye kwa sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyekuwa ziarani kikazi mkoani Tanga. Nilipofika mahali pale, wito ule ulikuwa ni wito wa simanzi kwa watu wote, kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania, na hii ni mara baada ya Rais Samia kutangaza msiba wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Leo hii tunapoadhimisha mwaka mmoja wa kifo chake mkoani Tanga, nakutana na Padri Msemwa, padri aliyemfungisha ndoa Rais Magufuli enzi za uhai wake pamoja na Mama Janet. Father, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari zako?
Salama, habari ya uzima?
Tunashukuru. Tujambo. Karibu.
Asante. Father, tunafahamu kwamba wewe ndiye uliyemfungisha ndoa aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Watanzania wangependa kufahamu kwamba je, wakati huo ilikuwa ni mwaka gani, kama kumbukumbu unayo vizuri, lakini pia ilikuwa ni kanisa gani? Na mbali tu ya kumfungisha ndoa, tumepata taarifa kwamba wewe ulimnunulia pete, lakini pia ulimnunulia vinywaji ambavyo walivitumia siku ile mara baada ya kumaliza kufunga ndoa.
Mimi nilikuwa padre mshauri pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa lugha ya kigeni wanasema chaplain. Nilifika pale mwaka 1990 nika kama padre na nilijumuika na mapadre wengine waliokuwa pale. Nilifanya kazi hiyo katika kipindi hicho chote nilichokaa pale miaka 8. Na John Pombe Magufuli alifika pale kusoma wakati huo, nakumbuka, nadhani ilikuwa mwaka 94 au na 5. Basi alifika kwangu na kusema kwamba amekuja kusomea kemia masters, na kwamba akimaliza masomo yake alisema atajiunga na Wizara ya Ujenzi. Kwa hiyo ni tukampokea kama Mkristo na Mkatoliki, na akawa anakuja kanisani kama wanafunzi wengine. Baadaye akaja na mwenzake huyo mchumba wake, akaja kuandikisha ndoa. Ilikuwa kawaida ya chaplaincy au padre wa pale kuwahudumia wanafunzi kwa ushauri, na wengine wanakuja pale wanasema tunahitaji pete, tunahitaji hiki. Sasa mimi nilikuwa nanunua pete hizo mjini au bookshop, Cathedral Bookshop au Msimbazi Center. Tunazihifadhi pale na wanaokuja tunawahudumia. Kwa hiyo alipokuja nikamwambia tunazo pete hapa, au unataka kwenda kununua za kwenu za dhahabu? Akasema tupatie hizo za hapo. Kwa hiyo nikawapatia mimi. Nikapatia yeye ya kwake na mkewe. Na siku ya sikukuu yao ya harusi asema sisi hatutaki mbwembwe, hatutaki sherehe kubwa. Kwa hiyo walikuja tukafungisha ndoa kanisani, kanisa la chuo kikuu pale. Baada hapo Magufuli akaenda maabara kufanya mambo yao ya kemia kwenye uchunguzi, utafiti. Mkewe akaenda nyumbani. Tukamaliza kesi. Hakuna zaidi.
Na vinywaji?
Vinywaji soda, niliwakaribisha soda, kitu cha kawaida tu. Kwa baba alikunywa, nadhani alisema yeye alikunywa Mirinda, mke wake akanywa nani, Pepsi. Basi.
Father, ulipokuwa pale kanisani unasema ulikuwa ni mhudumu wa wanafunzi wengi. Kuna kitu chochote ambacho ulikiona cha tofauti Kwa hayati Rais Magufuli wakati akiwa mwanafunzi pale anasoma, au ni kitu gani kikubwa ambacho unakikumbuka ambacho alikuwa anapenda kukifanya enzi za uhai wake?
Nilichogundua na mpaka sasa alikuwa ni mtu wa ukweli tu. Alikuwa anaongea ukweli na alikuwa, nitumie neno la Kiingereza, simple. Hakuwa na makeke sana. Alikuwa mtu simple, rahimu, mnazungumza, mnacheka, anakwenda zake. Lakini kweli alikuwa vile vile serious katika maana aling'ang'ania sana kitabu, alikuwa anasoma sana. Hili ninafahamu.
Taarifa za msiba wake kwa mara ya kwanza ulizipata ukiwa wapi, na mara tu baada ya kusikia taarifa ya msiba huo ulifanya nini kitu cha kwanza?
Taarifa ya kufariki kwa Magufuli nilipata nikiwa kwa Mndolwa nyumbani, na nikatafuta namna, maana sasa namba yake ya simu ninayo lakini siwezi kuwasiliana naye. Kwa hiyo nilimtafuta Msigwa, baadaye akanitumia namba ya mke wake. Nikawasiliana na mama huko akiwa nyumbani kwao huko Chato nadhani. Basi nikawapa pole. Basi baada ya mazishi nilitafuta nafasi nipate kuzungumza na mama Janet na kujua wanaendeleaje. Bahati mbaya mpaka hivi sasa sijafanikiwa.
Hivi sasa Father Msemwa anaishi eneo la kwa Mndolwa wilayani Korogwe mkoani hapa. Tunaendelea kumwombea Rais hayati Dr. John Joseph Magufuli, raha ya milele ampe Bwana na mwanga wa milele amwangazie, apumzike kwa amani. Betha Mwambela, TBC, Korogwe, Tanga.